Kutoka Hospitali ya Rufaa ya Bugando jijini Mwanza zimefanyika kambi mbili za upasuaji, ikiwa ni upasuaji wa nyonga na magoti pamoja na upasuaji kwa watoto wenye shida kwenye ukuta wa tumbo.
Kwa mara ya kwanza sasa tumefanya upasuaji wa namna hii. Hatujawahi kufanya upasuaji wa namna hii hapa. Ni upasuaji wa watoto ambao wanazaliwa na shida ya kwenye ukuta wa tumbo. Kwa kawaida wenye wanaozaliwa na tumbo ambalo liko sawa, huwa ukuta wa tumbo unatengenezwa na kuta nyembamba zaidi ya moja. Sasa hawa watoto wanapozaliwa, kati ya zile kuta zinazotengeneza ukuta wa tumbo kuna ukuta mmoja huwa unakosekana, na ndio ukuta ambao ni imara na ndio unaofanya tumbo lionekane kwamba liko vizuri. Sasa hawa wanapozaliwa wanakosa ule ukuta imara kati ya zile kuta ndogo ndogo zinazotengeneza ukuta wa tumbo. Kwa hiyo sasa ndio tunawafanyia upasuaji ili waweze kuwa na tumbo ambalo liko sawa. Wakikosa ule ukuta imara wa tumbo la mbele, unakuta tumbo lao linakuwa kama linaning'inia. Niseme hivyo, matumbo yale yanakuwa yananing'inia. Lakini kwa wale ambao wanazaliwa vizuri, unakuta ule ukuta imara unafanya lile tumbo linakuwa vizuri na huoni kwamba mtoto ana tumbo ambalo linaning'inia. Zile organs ambazo ziko ndani ya tumbo, badala ya kukaa ndani ya tumbo zinatoka zinapitia sehemu ile ambayo kuna ule udhaifu wa ukuta, alafu zinaning'inia kwa nje. Wale watoto wanaozaliwa na lile tatizo, kuna ambao tatizo lile linakuwa ni dogo, kwa hiyo upasuaji wake huwa unakuwa ni rahisi. Lakini kuna ambao wanazaliwa na lile tatizo la tumbo kukosa ule ukuta imara, unakuta lile eneo ambalo halina ukuta imara ni kubwa, kwa hiyo linahitaji kitu kama tunasema kama kilaka hivi, ili kuwekea uweze kuziba lile eneo ambalo limekosa ukuta imara. Lakini sasa tunajifunza namna ambavyo tunaweza tukawafanyia hawa watoto upasuaji bila kumwekea kilaka. Kwa hiyo tuliokuwa tukifanya sisi huko nyuma, tulikuwa tunafanya tatizo dogo ambalo lilikuwa halihitaji kilaka, lakini sasa tunafanya tatizo kubwa ambalo linahitaji kilaka, lakini hatutumii kilaka sasa. Kwa wiki hii tunategemea kufanyia upasuaji watoto 15.
Kwa wiki nzima tumekuwa na huduma za upasuaji wa kubadilisha magoti na kubadilisha nyonga. Tumeona watu wengi wenye umri mkubwa na wale waliowahi kupata ajali kubwa, shida za magoti na nyonga, ikiwepo maji kupungua, sehemu za magoti kusagika, sehemu za nyonga kusagika, imeleta uhitaji mkubwa sana wa haya matibabu ambayo kwa Kiingereza tunasema ni total hip replacement au total knee replacement. Na kwa kipindi hiki taasisi ya Hope Ministry ya Marekani imeungana na sisi kwa wiki nzima, na kipindi hiki tumeandaa wagonjwa 12, operation zinaendelea. Hii ni huduma ambayo ni endelevu na itakuwa inafanyika katika kipindi cha kawaida. Kila mwezi tutakuwa na wiki moja kwa matibabu haya ya kubadilisha nyonga na kubadilisha magoti. Ni wakati sasa wa kuepuka maumivu au ulemavu unaotokana na shida za magoti au shida za nyonga. Watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, wakiwepo Uganda, wakiwepo Rwanda, wanakuja kwa hizi huduma na zitakuwa ni endelevu.